Wanatafuta kitu ya kuweka ili kwa sababu ninakohoa nisije niwapatie hao wengine. Umetusamehe kwa kuchelewa. Watu wa Kabras, watu wa Malava, watu wa Shikutse, hamjambo? Melembe, Melembe Bosi, Melembe Handi, Melembe Swa, Melembe Mia, Mwaseo. Kumbe mnajua. Hata mpata msichana mmoja hapa anatoka Sekuru ameolewa huku. Sasa leteni ng'ombe kwanza mlipe. Nyenye ni mashemeji, mmechukua msichana kutoka Sekuru. Sasa tumekuja tukiwa na furaha tele na tuzemezane ili tuwaulize kwa heshima, mpigie huyu ndugu Panyako kura. Mimi nilikuwa simuelewe, lakini vile ana communicate, vile anaongea na watu wa Malava, yeye ni muungwana na ni kiongozi. Kwamba Alhamisi ijayo, it's not even far, ni next Thursday. Wangapi atajitokeza ampigie kura Bwana Panyako? One term. Umeona imeandikwa hapa one term, si ni kweli? Tuna sababu nyingi. Harambee! Hebu inueni tena harambee. Unajua mimi ni mtu wa Wiper. Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya, na tutakomboa Kenya sisi zote wa Malava na Kenya nzima. Wiper! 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 Harambee! One time. Jamaa kaongea jana kwa bunge, aitwa Ruto. Ako na majina mengi, moja yao ni Kasongo, nasikia amepatiwa Bunuwasi hapa na Maraga, na ingine na ingine. Sasa rais gani duniani amewahi kutoa amri watoto wake wapigwe risasi kwa miguu? Wangapi walisikia Ruto akisema watoto wapigwe risasi kwa miguu? Mmoja alipigwa anaitwa Rex Masai akafa mwaka ujana, June mwaka jana, akapigwa akauawa. Vijana zaidi ya 70 wakauawa. In 2023 mimi na ndugu yangu Raila ambaye amelala karibu tuwawe na hizo risasi, wengine 70 wakauawa. Lakini tukasema lazima tusonge mbele, tukomboe Kenya hii. Ndio mimi nasema kama mwana Wiper, tukomboe nchi yetu. Je, nyinyi mko tayari kukomboa Malava na Kenya hii? Wangapi wako tayari kukomboa Malava na Kenya yenu? Na wasifu ndugu zangu viongozi hawa. Viongozi yule Malala, yule mwanaume halali yule. Nilikuwa na yeye Magarini huko huko kwa Wagiriama, yule halali. Alafu huyu Khalwale, tumetoka mbali na Senator Khalwale. Huyu ndio ile chuma ilikuwa inasonga na kuunganisha Kalonzo na Raila. Nikikataa Khalwale na Muthama wananifunga miguu. Huyu jamaa huyu tumetoka mbali naye na aogopi. Kama Ruto hana Khalwale, hana msimamo. Alafu tuko na huyu ndugu Eugene Wamalwa, kwa miaka miwili imeyopita tumezunguka Kenya hii na Eugene Wamalwa kila mahali, hata huko Malindi, Magarini tulikuwa naye, na yeye achoki. Alafu kuna gavana chipukizi aogopi, anasema tawe. Yaani Waluya wale walikuwa wanaitwa wale Waluya ati nyinyi ni watumishi, nyinyi ni cooks and watchmen, anasema tawe. Kila Mkenya apate haki yake. Kwa hivyo tumekuja tusifu muungano huu. Msijali wenzangu wawili ambao nilikuwa na wao kwa One Kenya Alliance. Wao wali naangalia Weta simuoni, natafuta ma DVD simuoni. Basi hawa waambieni mimi Kalonzo tulikuwa na hawa ndugu zangu. Leo nimewapatia mkichagua Panyako na muone hawa viongozi muungano mpya wa kuimarisha umoja wa Luhya.
Mjue kwamba ndugu zetu hawa nitawapa retire mimi mwenyewe. Niwape nisiwape? Wangapi anasema nipatie ma DV retire? Nilisikia akisema, oh, msipochagua mtu ya UDA atafutwa kazi na Ruto. Mudavadi ile heshima amebaki nayo, ningekuwa yeye Mudavadi ningesema Ruto nifute. Akifutwa na Ruto anapata umaarufu. Lukia mambo ya Kenya nje, angekuja huyu ni ndugu yangu, tumetoka mbali, lakini naona amesalimu amri ya mtu ambaye hana heshima duniani kote. Jana Ruto anasema kwa kikao cha bunge kwamba nataka Kenya iwe first world, nchi ya dunia moja kama Menana Khalwale, ati Kenya iwe kama Singapore, iwe kama Malaysia, iwe kama Thailand na iwe zingine hata Marekani. Lakini huwezi kufanya Kenya kuwa first world kwa wizi. Wizi. Yaani Ruto ndiye reigning champion wa rais duniani yule mfisadi. Alikuwa ameshindwa na mmoja wa huko Syria ambaye amekimbia uhamishoni Moscow. Yule reigning champion wa wizi duniani ni William Ruto. Je, William Ruto atafanya Kenya first world kwa wizi? Inawezekana kweli? Kwa hivyo lazima tumwambie ukweli, wa Kenya wamechoka. Unasema wewe unaunganisha Wakenya. Tunataka tujue kutoka hapa Kabras, kutoka Malava leo, Wakenya ndio wameungana kumtoa Ruto mamlakani. Wangapi wako tayari kufanya hiyo kazi? Angeanza na kusema mimi na Kibaki, si mnakumbuka nilikuwa makamu wa Kibaki. Mimi na Kibaki tulikuwa tumesema Vision 2030 imebaki tu miaka 5. Angalau angeanza hapo kusema miaka hii 5 itakuwaje. Lakini hebu angalia elimu ameharibu. I like you Khalwale because I'm so surprised that you have seen it so clearly. Elimu haijulikani. Mwalimu mwenyewe hajui CBD ni kitu gani. Mtoto mwenyewe hajui CBD ni kitu gani. Pesa C, C, CB whatever. CPC haijulikani. CPC. CCBD ni Central Business, eh? Hata mwenyewe hajui CBD ama CPC haijulikani. Mimi nilikuwa waziri wa elimu pamoja na Matiang'i. Wakati huo tukaanzisha mfumo wa free primary education. Mnakumbuka hiyo ya Kibaki? Hata hiyo yenyewe imetupiliwa mbali. Kina ndio hawa wakienda kujifungua alinda tumbo yake. You cannot make Kenya a first world nation by corruption, by kuonyesha mambo ambayo hayaeleweki. So we do with Vision 2030. Then we look at how you develop. Lakini sio kuamka asubuhi. Sitaki kuongea zaidi, hao wenzangu watawasalimia, lakini mimi nataka nione tena. Nimemsikiliza Panyako, anajua kuitisha kura. Na leo nataka mjue that three candidates of United Opposition, mmoja kutoka Mbeere North mahali aliko Riggy G sahi, na yule tulikuwa naye Magarini anaitwa Stanley Kenga. Alafu nimemsikiliza huyu jamaa Panyako. Hawa viongozi watatu, hata Wiper tuko na moja Unguja. Unguja si ni hapa kwa Wajaluo? Nitaenda kupitia huko kesho. Tuko na candidate na yeye nimsikilize. Lakini huyu anafaa, anafaa hafai. Wangapi anasema Panyako?
Hatutaenda kupiga hiyo kura. Hiyo ndio namna, hiyo ndio mpango ambao wako nao. Mahali tumetoka hapa, wanaume kina mama kwanza ndio raia, kwa sababu huu mkutano ni halali. Usiuziwe uoga. Ukiambiwa wakipiga tear gas, panguza maji alafu rudi ukapige kura. Mtafanya hivyo? Hilo anataka ni ukipigwa tear gas upotee mpaka hiyo kura ipotee. Kwa hivyo mkifanya hivyo mtafanya. Alizima moto. Tumpigie mama makofi, alizima hiyo moto. Kwa hivyo msiogope hata ukifanya nini. Upolisi wenyewe tena.